Huenda hili limekupita ni kwamba jana Hamisa Mobetto, mwanamitindo, msanii wa muziki, lakini pia mwanamke ambaye amezaa na wamiliki wa media tofauti mbili, yani amezaa na Diamond Platnumz na pia amezaa na Majizo ambaye ni mmiliki wa media ya EFM na TVE. Jana alifanya mahojiano ya Insta Live akiwa pamoja na CEO na mmiliki wa Belaire, zile vile vinywaji maarufu ambavyo vina uambasada ama vinatumia wasanii wakubwa duniani katika kuwafanyia ubalozi wasanii kama kina Rick Ross, na kwa hapa Tanzania wapo kama kina Diamond Platnumz na wengine Afrika. Sasa katika mazungumzo hayo ambayo ilichukua muda kidogo, ambayo pia kabla ya kufanyika alipostiwa kupitia official Instagram account ya Belaire na pia akaposti mwenyewe kupitia account yake officially CEO wa kinywaji hicho cha Belaire. Mazungumzo yalikuwa ni mengi na miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa Mobetto alivizungumza ni hivi.
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa Mobetto alivizungumza akiwa na huyo CEO wa vinywaji vya Belaire pamoja na Bumbu ni kwamba aliweka wazi kuwa kati ya watu walikuwa wanamkataza asiingie katika tasnia hiyo alikuwa ni mpenzi wake wa kipindi hicho. Hamisa amesema kuwa aliumia sana kuona mpenzi wake ambaye alitegemea kumuunga mkono kwenye jambo hilo akawa mmoja ya watu waliompinga kuingia katika tasnia hiyo. Na kama unakumbuka kuna interview alifanya Diamond Platnumz, alisema kwamba wazazi wenzake ambao wanajihusisha na muziki, yaani Hamisa Mobetto na Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, na watu ambao walikuwa akiwasihi sana wasijihusishe na masuala ya muziki. Sasa hii inaonekana kwamba Hamisa japo hakuweka wazi ni nani ambaye alimkataza, lakini hii direct inaonyesha kwamba ni Diamond Platnumz ndiye aliweza kuwa ama alikuwa anaweka vipingamizi au kipingamizi kwa Hamisa kujihusisha na muziki. Lakini pia Hamisa aliweka wazi kwamba anatamani kufanya collab na Rick Ross, anatamani kufanya collab na Chris Brown, anatamani kufanya collab na Nicki Minaj, Wizkid, Ayo na Davido kwa upande wa Afrika. Hakuishia hapo, Hamisa pia katika mazungumzo ama mazungumzo hayakuishia ama hayakwenda kama kawaida, lakini pia katika mazungumzo hayo live, miongoni mwa watu waliokuwa live ni mwanamuziki maarufu duniani wa hip hop na rap, namzungumzia Rick Ross, ambapo kupitia Insta story hiyo alicomment akaandika "We love Misa too", yani akimaanisha kwamba wanampenda Hamisa. Lakini lingine ni kwamba Hamisa Mobetto akiwa katika mahojiano hayo na huyo CEO wa vinywaji vya Belaire pamoja na Bumbu, alisema kwamba yupo katika hatua za mwisho za maandalizi ya kukamilisha albamu yake ya kwanza. Hata hivyo, Hamisa pia hajaweka wazi jina la albamu yake hiyo mpya ya kwanza kwa upande wake tangu aanze kujishughulisha na muziki. Alisema kwamba "I want to finish my new album, we're still working on it. So all the best Hamisa Mobetto na wasanii wote ambao wapo katika maandalizi ya kuandaa albamu zao za kwanza na miendelezo ama albamu zao zingine baada ya kuachia albamu ya kwanza."